Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa hili la wazi ambalo kimsingi linatukutanisha mimi na wewe ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika safari ya maisha ya hapa duniani kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Nazungumza na wewe binti ambaye ndo uko katika matazamio ya kumpata mchumba ama mume. Kuna vipengele ambavyo nakupatia ili vikupe nguvu na mbinu za kumpata huyo mme mwema na anayetoka kwa Bwana. Vipengele hivi vinakuhusu wewe mwenyewe. Acha kuhangaika na muoaji, uhangaike na tabia zako wewe mwenyewe ambazo zitakupelekea kumpata mme bora na mwema. Usikurupuke kutoka kwenye mikono ya wazazi ama walezi wako kabla hujakomaa kimwili, kiakili na kiroho pia. Yawezekana wazazi hao unaowachukulia poa wana mchango wao katika mapito ya maisha yako. Hivyo basi endelea kuvumilia kidogo ili angalau wakukange na kukulea vizuri ili utoke kiumbe anayevutia. Waswahili wa mjini wanawaita wamiliki funguo, yani anakwenda kumiliki funguo za geto lake. Si jambo baya. Yawezekana unatoka kwa sababu ya madhira ambayo unafanyiwa. Endelea kukaa kwenye mikono ya wazazi ama walezi ili upate muda mwingi wa kujifunza kanuni za maisha, kwa sababu waoaji wa siku hizi wanaogopa sana mwanamke ambaye anatoka kwenye geto lake. Jipambanie kabla ya kuolewa. Hakikisha unafanya biashara zako ama kazi za mikono ili huyu anayekuoa ajue kabisa kwamba anamchukua mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kujimudu, ana uwezo wa kujinunulia nguo, ana uwezo wa kuyamudu maisha yake. Epuka kabisa kupata mchumba na unamfanya kama kitega uchumi. Hivyo basi hakikisha unajipambania na unajipatia mkate wako wa kila siku. Fanya kazi ili hata ukiangukia kwenye mikono ya mwanamme mlenda mlenda ambaye hawezi kufanya kazi, lakini mambo mengine yote kajaliwa na Mungu, basi unaweza kumvumilia na mkashirikiana naye kuitunza familia. Kipengele kingine, wakati unamsubiri mume wako toka kwa Bwana, hakikisha unaacha tabia za kujichanganya. Wengi wamefikiri kwenda klabu, kwenda disco, kwenda kwenye mabaa, restaurant na maeneo kama hayo, kwenda beach, huko watapata wachumba. Na wengi wamekuwa wakifikiria hivyo. Pengine anavyojichanganya kwenye viwanja mbalimbali na makundi ya watu, anaweza akapata mme aliyenyooka. Watu wengi wamekosa wachumba kutokana na marafiki wanaoambatana nao. Epuka kabisa kujichanganya na watu ambao ni makundi yaliyoshindikana, makundi hatari, hata kama una tabia nzuri namna gani, kwa sababu unaweza kuhukumiwa kutokana na tabia za hao watu. Epuka kabisa. Pengine ukienda huko, hakikisha umepelekwa sababu. Pengine kuna tukio la harusi, pengine kuna tukio fulani ambalo limekulazimu likukutanishe. Isiwe sehemu ya tabia yako kwamba kila ikifika muda fulani na kwenda kujichanganya klabu na kwenda disco na kwenda wapi. Ni tabia ambayo kwa mwanaume anayekufuatilia kwa karibu inaweza kumsogeza mbali na akajiondoa kimya kimya kabla ya kukutamkia lolote. Usiwe mtu rahisi kutoa mawasiliano. Kila anayeomba mawasiliano umempatia. Namba imekosea usiku wa manane, unaifuatilia. Kwenye mawasiliano ya simu huwezi ukamjua ni nani mwanaume muoaji na mwanaume mvurugaji. Kwa sababu wanaume wavurugaji wana kauli nzuri sana kwenye simu. Hata kama huyu mwanaume anahitaji mazungumzo na wewe, angalau aombe approach kwa heshima. Akuombe mawasiliano na mkutane kwa heshima, mzungumze. Si kujirahisi kutoa mawasiliano mpaka kwa wenda wazimu wa vijiweni. Hakikisha unajistahi katika utunzaji na utoaji wa namba zako za simu ama mawasiliano kwa ujumla. Na mtu akikupigia, hakikisha unamuuliza maswali ya msingi ili ajue ni mtu wa namna gani anayezungumza naye. Wakati unajiunda kumsubiri mume mwema toka kwa Bwana, hakikisha unavaa vizuri. Wengi wameponzwa na maumbo na mionekano yao mizuri, wakafikiri kwamba wakivaa nguo zenye kuonyesha nguo za ndani pengine wanaweza kuwavutia wanaume waoaji. Ngoja nikupe siri kidogo. Ukivaa nguo zenye ushawishi, anayevutiwa mara nyingi ni mwanaume anayetaka ngono kwako, si mwanaume anayetaka kuoa. Mara nyingi anakuweka kwenye mzani na kukufikiria. Pengine hata akikuoa utaendelea kuvaa nguo za namna hiyo na utaendelea kujichanganya viwanja kama ulivyozoea. Epuka sana kuvaa nguo za kukufedhesha. Vaa nguo za heshima ambazo Muoaji mwenye akili timamu akikutazama anafahamu hakika huyu ni mwanamke. Yote kwa yote, na kuachia ujumbe huu. Hakikisha unafungamana na Mungu katika ibada kwa dini na dhehebu lako. Hakikisha una tabia njema, lakini huachi kumwomba Mungu. Unapiga magoti na kujiheshimu sana. Heshimu watu. Yawezekana mume wako anatoka nyumba ya tatu kutoka hapo ulipo. Kwa hiyo endelea kuheshimu kila mtu. Yawezekana unayempita bila kumsalimu ni mkwe wako. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Uwe na siku njema. Asante na kwaheri.